Shule kote nchini zimefunguliwa kwa muhula wa tatu ambao ni muhimu zaidi katika kalenda ya masomo, huku mitihani ya kitaifa ikikaribia. Wanafunzi wameripoti leo, lakini taasisi nyingi zinakabiliwa na changamoto za kifedha kutokana na ucheleweshaji na ukosefu wa kutosha wa fedha kutoka kwa serikali.
Ingia kweli muhula wa tatu, tunatarajia matayarisho mazuri sana, kwa sababu hasa madarasa mawili, darasa la tisa ambalo linaenda kufanya mtihani wa KJSEA na wa sita ni mtihani ama evaluation ile tunaita KPSEA. Na ni kweli ni muhula ambao ni mfupi sana, na tunaomba wote washikadau tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba wametayarishwa vizuri, na pia maana serikali nimesikia hata CS ametaja wanatoa pesa wiki hii, tunaomba jambo hilo lizingatiwe.
Wazazi pia wanabeba mzigo huo, kwani shule nyingi zinategemea kujaza pengo la ufadhili. Wengi wamelalamika ada za gharama kubwa za masomo, hasa katika muhula ambao watahiniwa wanajiandaa kwa mtihani muhimu.
The capitation that they're talking about, they only give us figures that, oh no, by next week this money will have hit the account. But the reality is that the teachers have not received the money yet. A fact that some schools closed 2 weeks, 1 week earlier, directly is going to impact on the educational standard.
Maafisa wa elimu wamekiri changamoto za kifedha, lakini wamehakikishia wadau kuwa serikali inafanya juhudi kutoa fedha zilizobaki.
We want to give more money to Higher Education Loans Board. And by the way, tomorrow we are releasing the money. I hope, Jane, that is correct. Pashuka. Yes, PS, that is correct. We are giving the money, the 17 billion plus 5.9, which is for examination. That is 23 billion. And we should also give money, look for money for help to give this week.
Shule zimefunguliwa kwa muhula wa tatu, lakini changamoto za kifedha zinaikumba. Walimu walalamika kuhusu ucheleweshaji wa fedha, nao wazazi walalamika kuhusu karo kupanda. Swali kubwa ikuwa ni je, serikali itaweza kutatua tatizo hili? Hali hii imeweza kufanya sekta ya elimu kuwa kwenye changamoto kubwa. Nikiripotia runinga ya Tastv ya Kiambu, langu jina ni Derrick Kamuli.